Wakiongozwa na the Honorable Bui Boy Ogothogwetaga Bui kutoka Kathiani, the Honorable Jessica Mbalu, my very good friend from the National Assembly and a member of my committee in the National Assembly, Honorable Guna ama CNN, karibu sana Githunguri. My friend, my small brother, the Honorable Babu Owino, karibu sana. My young brother, the Honorable Kibageni kutoka Kitutu Chache South, karibu sana. The Honorable Joyfrey Mulanya kutoka Nambale kule Western, the Honorable Kalasinga kutoka Kabuchai, the Honorable Mark Mwenje kutoka Embakasi West kule Nairobi, na waheshimiwa MCAs wakiongozwa na MCA wangu kijana ya Madhe Gashonga na MCA kutoka Kiting'ang'a, my sister Honorable Ruth Waithera kutoka Githega, my brother, my very good brother and my prayer partner, the Honorable Garoya kutoka Ngesha, the nominated MCA, my very good friend and sister Zipporah Dua, the nominated MCA, na nominated Madam Wanjiku. Karibuni sana hapa Githunguri. Wachungaji, Reverend Captain Karani kutoka ACK, Fathers ambao mko hapa mkiongozwa na Father Wanderi, karibuni sana. Wageni ambao wamefika leo wakiongozwa na chairman wa CDF kutoka eneo mbalimbali ambao wako hapa, na ndinona chairman to recognize chairman a CDF magikorwo mokite kuma constituencies ngũrani ngũrani, mko karibu sana. Farm managers ambao wamekuja kutoka eneo mbalimbali in support of our own very farm manager Wairimu, karibuni sana. Before I proceed, allow me to recognize in humility my very lovely husband, Robert Mbugua. Tumpigie makofi mume wangu, apigiwe kwa malavla, muonie wendo. Nĩwe ũtũmaga ahote kũmũrutĩra wĩra. Atĩ mũtiramuona? Kaĩ muma na bata nake? Nĩ mũkwendaga kũmuona? Ambai mweterere nĩ mũkũmuona mũkĩrĩa. Asante sana my husband Robert for support. I cannot take it for granted the support you have given me this far. Na hawa watu wanajua wewe unanishikilia. Tondu nĩ ndĩmeraga ndĩ mũndũ wa Robert. Ithe ndimwĩraga ndĩ wa mũndũ. Rĩu nĩ mũkire kũrĩa irio cia mathĩ, mũkire kũrĩa irio cia ciana, nĩ mũgũcirĩa? Nĩ mwakenio nĩ kuona Vice President former? Nĩ mũkũmuonia wendo? Ta reke nyone ma love love make. Ai, ndinaigua ngemi ĩyo. Reke njigue ya kerĩ. Reke njigue ya gatatũ. Asante sana. Huku kwetu waheshimiwa ambao wanapendwa, wanaume tunawapatia ngemi tatu na wanawake tunawapatia, sorry, wanawake tunawapatia nne na wanaume. Kwa hivyo mko na deni ya ngapi? Haya, iongezwe moja ya mwisho. Asante sana. Kwambĩrĩria kwamba gũthoma speech yakwa nĩ tondũ I am very, very humble today. Today is a very emotional day for me, Your Excellency, not because of what you are seeing here, but because the dream that I have held for many years has come to pass. Glory to God. Tero cioraria mbiakire. When I was a small pupil in Kiawairia Primary School in Komothai Ward, I struggled to have a meal a day in school. Some days I had to sometimes carry some food, but other days I had nothing to carry. I prayed to God to give me an opportunity to excel in my academics with the hope to succeed in life.
God heard my prayers, and by His grace, I am now a member of parliament for Githunguri. During my campaigns, I promised my voters that one day I will provide a central kitchen to cook for public primary schools and provide hot meals per day. With the support of NGCDF Githunguri and the excellent team that God gave me, and by the grace of God, we have a brand new kitchen with all the facilities and amenities required. With the support of Food for Education, the food will be cooked here and distributed to 53 public primary schools by 12 p.m. This will equate about 22,000 learners to eat same food, same time, at the same costs. This achievement is not mine, neither is it for NGCDF committee, but for the children and parents of Githunguri. Food is not only for the stomach, but for the brain too. It is my assumption that this arrangement will be an improvement for academic attendance and performance, will discourage a lot of dropouts, and will encourage and improve enrollment in our schools. There was a time we as Githunguri constituency used to be top in academic excellence. When I was a child, my zone, Komothai zone, used to be number 2 nationally after Kifeferi zone in Nyandarua. However, I believe even if it is not happening now, this is the time to bring back the lost glory of Githunguri under my leadership. I believe you are not only going to center and attract attention as a center of excellence in academics, but we are also going to generate more income around this kitchen, noting that we are creating over 400 jobs directly and another 400 jobs indirectly using this kitchen facility. Soon, women and youths from this constituency will supply ripe bananas, eggs, and other perishables courtesy of our upcoming Women Enterprise Program, which is going to be dubbed Wamama na Wamuchomba. I request the development partners like the Woodford Program, who have shown interest, World Vision, and other donors to join hands so that we can make this a reality and provide more jobs and more opportunities for our women and youth in this constituency. Finally, Your Excellency, allow me to give special regards to our host community of Ikino Primary School. Allow me to recognize the manager for the excellent job they have done to deliver this facility. Your Excellency, allow me also to recognize the very serious input we have received from the Food for Education program team, led by Mr. Vincent, for the advisory and the financial support that you have given to us. I also want to appreciate our donors, Mamba Tanks, for giving us some tanks that you can see there as a donation, Kenya Power and Lighting Company team for working across the table and clock to ensure that we have all what we are enjoying today. Now I can confirm that my heart is at rest. I have done what I have always dreamt to give to my motherland, Githunguri. I can now walk tall as a true daughter of Githunguri. I beseech these young ones, these pupils, to work and strive and hit higher ceilings that I have not hit yet. As your member of parliament, I welcome you to sample our first meal together as we glorify God for this wonderful achievement. Asanteni sana. Aciari akwa na arutwo akwa, muthenya wa umuthi toguo ndathoma na githungu ni muthenya wi ngoro-inĩ yakwa muno.
Amu ndanamwĩra atĩ nĩ ndatindagĩra itarĩte ranji na ngainũka ngakora maitũ ndarĩ kĩndũ angĩhe kĩa hwaĩ-inĩ. Nĩ ndahũta ngĩthoma na nĩ ndagĩte bithi ngĩthomera haha Rĩuki St. Anne's. Ngĩra Ngai angĩkandathima na angĩkanyambararia nĩ ngahumba thoni ya twana tũingĩ tũtindaga tũtarĩte. Noguo nĩguo Ngai ekĩte. Ndeithiai kũgoca Ngai, ndeithiai kũgoca Ngai. Mũkũhũra rũhĩ ũguo tũkĩgoca Ngai. Tũnyitanĩire na andũ aya mokĩte gũtũteithia kũruga. Wĩra wakwa ũrarĩ gwaka riko, gwĩkĩra mathaburia, gwaka mawabici, gwaka cioro, gwĩkĩra thitima, gwĩkĩra maĩ marĩa na kwenja borehole ĩrĩa rĩngĩ. Riko rĩrĩ nĩ rĩhũthĩrĩte mirioni 32. Mbeca icio mũtũrĩte nacio gũkũ ndĩrenda mwĩyũrie irathiaga kũ Gathoni atanathurwo, tondũ mbia icio irarĩ gũkũ. Mbeca icio hũthĩrĩte nĩ cia thirikari nene iria ciũkaga kũhĩtũkĩra National Government CDF, na mbeca icio hũthĩrĩte nĩ cianyu. Na irio iria mũrĩrugagĩrwo gũkũ irĩrugagwo nĩ andũ maretwo Food for Education. Tacokera ũguo, food for watoto, hapo nisikie, food for. Angalieni kile mimi nimeshika, nimeshika saa. Hii saa ya orange imeandikwa tap to eat. Hii saa watoto 22,000, 22,000 children of Githunguri constituency ambao wanasomea day public schools watapewa hii saa courtesy of Wamuchomba. Hii saa inalipiwa shilingi 700, 700 shillings per wristwatch. Lakini kwa sababu hawa Food for Education wamekuwa marafiki wangu nikiwa women rep wa Kiambu, tulianzana na wao kule Ruiru, wakanifuata huku Githunguri, wakasema tulifanya na wewe ukiwa mama county, ukafanya kazi mzuri, tunakufuata Githunguri na tutakusimamia hizo saa, watu wa Githunguri watapatiwa free of charge. Watoto wangu hoi, wazazi wangu hoi, onyesheni hao donors ya kwamba mmeshukuru kupata hizi saa free of charge. Lakini ukipata hii saa upoteze, utalipa shilingi 150 ukipoteza saa. Hii saa italetwa kwa mashule zenyu. Kuna form ambaye mzazi na mtoto watajaza. Kama una mtoto mmoja, form moja. Kama una watoto 10, form 10. Kila mtoto, hata kama mko kwa boma moja na mko watoto watano, kila mtoto kwa hiyo boma atapata saa yake. Hii saa ni chombo cha kulipia chakula. Najua mlikuwa mnalipia chakula kila siku shilingi 80, shilingi 70, shilingi 50, shilingi 40. Kwa sababu ya mradi huu wa Tap to Eat na Food for Education, huu mradi tumesubsidize. Hamtalipa shilingi 40, hamtalipa 50, mtalipa 20 peke yake kwa mtoto mmoja. Kĩbaũ nĩ kĩega? Aciari nĩ mũkũhota kĩbaũ? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte kĩbaũ? Ta nyoniai na moko nyone nĩ twetĩkanĩria. Kĩbaũ kĩu, hiyo 20 hautalipa mwalimu. Tero ũcio ũraria kire ndĩmwĩre arĩ niĩ. Hiyo 20 hautalipa mwalimu. Hiyo 20 wewe utatumia simu yako na M-Pesa, utapatiwa paybill ambayo utakuwa unatumia kwa simu yako, kama vile tu unalipa token, Utakuwa unaweka hiyo 20 kwa hii saa. Mtoto akienda shule, ile gari ilikuwa pale, ilikuwa imechorwa Food for Education, itakuwa inafika shule saa 5:30 mpaka saa 6. Watoto wenyu watakuwa wanapiga foleni na saa zao na mkebe ya kukula chakula. Kazi yako mzazi ni kuhakikisha ya kwamba mtoto wako ako na mkebe ya kuwekewa chakula na kijiko na saa iko kwa mkono. Akifika pahali lori iko inaweka chakula, anachukua hiki kidude anapigisha kwa mashini, itakuwa hapo kama ile ya supermarket. Akigongisha hivi, 20 yako inaenda, chakula inamwagika kwa mkebe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kampeni nilisema tutakuwa tunafanya tiriri kibao gĩgathira, tareke tucokere tiriri tiriri. Kwa hivyo ukisikia imefanya hiyo makelele ujue 20 imeenda, chakula inamwagika kwa mkebe, mtoto anakula, akili inapunguka, masomo anatoboa, anakuwa future president of the Republic of Kenya. Mathe ako sawa, hako sawa? Mayaga ide sawa ka sawa? Ndechonjo nĩmũkũnyitĩrĩra ciana irie chakula moto moto, mnarudisha na mathe chakula moto moto. Mbona sisikii pale chakula moto moto? Na mnanifanya hivi bwana, nike makoro moto kama nage chakula moto moto, chakula moto moto, chakula moto moto. Na wamoto tunaima gũkũ tũrĩ ahũnu ithuothe, tunaikula hiyo chakula leo. Mzazi, kazi yako ni 20 kila siku. Kama wewe ni single mother, kama wewe ni mgonjwa, kama wewe uko ward, kama umevunjika mguu, madhe ako hapa akushughulikie. Nikimaliza hii sherehe, ninatengeneza sherehe ingine ya wangwana wale wageni wangu wa heshima. Nitafanya fundraiser ya kutafuta pesa ya wale ambao wamefinyika kabisa kimaisha, kwa sababu ushuru umefinya watu, watu hawana pesa ya kuendelea kusimamisha maisha yao. Hiyo fundraiser nitafanya, nitatafutia watoto mayatima, watoto ambao hawana uwezo wa kulipa hiyo 20, na nitafanya kazi na wakuu wa mashule ili wanipatie database ya wale watoto ambao wamefinyika, ili niwasaidie hiyo 20 kama maadhe ambaye mliamka asubuhi na mapema mukasema nĩkaba Kerinda na mũgĩthura Kerinda na Kerinda nĩkĩo gĩkĩ kĩraruta wĩra. Gĩ sawa kana gĩtirĩ sawa? Gĩ sawa kana gĩtirĩ sawa? Kerinda kĩthiĩ na mbere kana gĩgũagũe? Hallelujah. Nisikizeni sasa. Nikishamaliza maneno ya watoto wenu, nataka tushikane to improve performance ya Githunguri. Last year we improved with a mean grade of 2.4, 2.46. Nataka next year tuongeze another 1.52 ndio tufike 3.5. Wazazi mtanishikilia? If it was not for the good performance when I was in Kewairia Primary School, nikapita vizuri, nikakuja hapa St. Anne's, nikasoma secondary, nikapata grade mzuri, nikaenda University of.